Mtazamaji, William Samoei Ruto alipoingia mamlakani mwaka wa 2022 alichagua baraza la mawaziri ambalo lingemsaidia kufanya kazi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini mtazamaji wangu, baada ya mwaka mmoja na nusu, mwaka wa 2024 mwezi wa 6, Wakenya tayari walikuwa wamechoshwa na hawa mawaziri wa William Samoei Ruto. Na Wakenya baada ya kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 kupitia kwenye maandamano, walimshinikiza William Samoei Ruto autupilie mbali ule mswada wa fedha. Na kando na kutupilia mbali ule mswada wa fedha, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto pia aliweza kulivunja lile baraza lake la mawaziri ambalo alianza kazi nalo mwaka wa 2022 na kutengeneza baraza jipya la mawaziri ambao sasa kwa wakati huu lilihusisha viongozi kutoka kwenye upande wa upinzani wa ODM. ODM ilikuwa na viongozi ambao walikuwa wanakosoa serikali ya William Samoei Ruto. Lakini wakati William Samoei Ruto alilivunja lile baraza lake la mawaziri la zamani, wakati aliunda baraza lingine jipya la mawaziri, alihusisha viongozi wa upinzani wa ODM. Alihusisha John Mbadi, alihusisha Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho pamoja na Wycliffe Oparanya. Na mtazamaji, unajua hawa viongozi ambao walijiunga na serikali walikuwa wanaikashifu sana serikali ya William Samoei Ruto, lakini sasa wako ndani ya ile serikali wanapitia yale masaibu wale wengine walikuwa wanayapitia, kwa sababu ni viongozi walibadilishwa, lakini bado shida ambazo zilikuwa ndani ya hii serikali ziko pale pale. Na mtazamaji wangu, sasa hivi ninapozungumza na wewe, kuna baadhi ya wizara ambazo zinakumbwa na masaibu mengi sana, na Wakenya wanahisi ya kwamba wale mawaziri hawafanyi kazi yao vizuri. Nitakupea tu mfano wa mawaziri sita ambao nimekuandalia siku ya leo, mtazamaji wangu. Mawaziri ambao wanaonekana ya kwamba wamelegea katika kazi zao na wafanyii Wakenya kazi vizuri. Na mtazamaji, waziri wa kwanza ambaye Wakenya wanahisi hafanyi kazi yake vizuri ni waziri wa National Treasury, Mheshimiwa John Mbadi. Wakati hakuwa amejiunga na serikali, John Mbadi, mtazamaji wangu, alikuwa anasema ya kwamba nchi ya Kenya ilikuwa inakopa pesa mingi sana. Ilikuwa inaendea madeni IMF, ilikuwa inaendea madeni World Bank, ilikuwa inaendea madeni China. Lakini sasa alipoingia serikalini aliona ni kweli nchi ya Kenya haiwezi survive bila loan, na walimu wa JSS wanataka kuajiriwa. Lazima pesa zitafutwe ndiposa walimu wa Junior Secondary School waweze kuajiriwa. Na uliona hivi majuzi Waziri John Mbadi alikuwa kule China akiwa na William Samoei Ruto kwa ajili ya kutafuta loans ndiposa wakuje kuendeleza nchi ya Kenya mahali ambapo miradi ilikwama, na pia waweze kuleta mambo mengine mapya hapa nchini Kenya. Kwa hivyo yule John Mbadi ambaye alikuwa anaikosoa William Samoei Ruto, sasa hivi yeye ndiye anaongoza kwenda kutafuta loan ili wahakikishe ya kwamba wamepata pesa za kuja kuendeleza nchi ya Kenya. Kwa sababu kwa sasa, mtazamaji wangu, nchi ya Kenya kuna miradi mingi ambayo imekwama kwa sababu hakuna loans, na ndio unaona sasa wameanza kuzuru maeneo tofauti. William Samoei Ruto alikuwa kule China akapata loan, akitoka China bado ataenda Germany, na pia huko ataenda kuja na loan nyingine. Kwa hivyo kama kuna mtu ako na kibarua kigumu saa hii katika ile ofisi ya fedha ni John Mbadi, ambaye lazima abalance mahesabu, ajue vile ambavyo zile pesa kidogo ambazo zinapatikana zinafikia kila wizara ambayo inastahili. Na mtazamaji, usisahau ya kwamba pia John Mbadi, kando na kuwa amekuwa akikosoa serikali ya William Samoei Ruto, hakuwa anataka uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Walikuwa wanapinga sana William Samoei Ruto akiwa na Raila Amolo Odinga, lakini baada ya kutengeneza the broad based government wameingia tena ndani ya serikali. Na kuingia ndani ya serikali, mtazamaji wangu, haimaanishi ya kwamba mambo yatakuwa mazuri. Kuna shida ambazo zilikuwa tu hata kabla hawajaingia, na hata wao sio wazuri, bado masaibu wataendelea kukumbana nayo. Na mtazamaji, waziri wa pili ambaye alitoka kwenye upande wa upinzani ni Mheshimiwa Opiyo Wandayi, waziri wa Kawi, Energy and Petroleum Cabinet Secretary Honorable Opiyo Wandayi. Naye pia vile vile alipoingia, si eti alipata ya kwamba kila kitu kimeandaliwa apakue. La sivyo, mtazamaji wangu, hata yeye anakumbana na changamoto. Na kutoka haingie, mtazamaji wangu, tayari tumeweza kushuhudia national blackouts. Na hizi national blackout, mtazamaji wangu, zimeshuhudiwa maeneo mengi hapa nchini Kenya. Hata kwenye uwanja wa kitaifa kama Jomo Kenyatta, mtazamaji wangu, bado kulishuhudiwa blackout, jambo la aibu kama hilo ambalo halistahili kufanyika. Kwa hivyo bado pia na yeye Opiyo Wandayi ni baadhi ya viongozi ambao wanapitia changamoto katika ile kazi yao ama kufanyia Wakenya kazi, na wanajibu maswali mengi wakielezea ni kwa nini inafanyika hivyo. Kama huyo pia Wandayi, mtazamaji wangu, waziri wa Kawi, ni kwa nini Kenya inapata blackout? Yeah. Ili hali yako pale, wafanyikazi wapo, mikakati imewekwa, lakini bado Wakenya wanapata blackout for more than 4 hours. Na hata kuna sehemu zingine zinaenda full day zikiwa na blackout. Kwa hivyo kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, hawa viongozi ambao walijiunga na serikali ama ili baraza jipya la mawaziri, sio eti wao ndio walikuwa wazuri zaidi. Hata wao tumeanza kuona changamoto ndani ya zile wizara zao. Hata wao tumeanza kuwakosoa, hata wao hawafanyi kazi vizuri, na wanastahili watie bidii katika zile wizara zao ndiposa kazi yao iweze kuonekana. Waziri wa tatu, mtazamaji wangu, ni waziri ambaye aliweza tu kuteuliwa hivi majuzi katika baraza jipya la mawaziri la William Samoei Ruto, na ni Julius Ogamba, waziri wa elimu. Mtazamaji, waziri wa elimu katika ile sekta ya elimu kwa sasa hivi ndio inaathirika kwa pakubwa. Kila uchao, mtazamaji wangu, tunapata ripoti za mikasa ya moto. Chini ya wiki moja, mtazamaji wangu, kwa sasa I think ni karibia shule 5 ambazo tumepata ripoti zimeweza kuteketezwa hapa nchini Kenya. Na katika ile mikasa ya moto kuna wanafunzi ambao wamepoteza maisha yao. Cha kusikitisha ni kwamba, mtazamaji wangu, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamepoteza maisha yao. Hii ni kumaanisha kwamba kuna taratibu ambazo hazifuatiliwi na wale watu ambao wako kwenye sekta ya elimu. Yaani yule waziri kuna vile ambavyo amelegea mpaka inafikia mahali shule zinachomwa wiki mzima mfululizo. Kwani ni nini ambacho kinaendelea? Mbona inafanyika hivyo? Hata wakati wa yule waziri mwingine Ezekiel Machogu ambaye alikuwa hapo awali, hatukuwa tunashuhudia hii mikasa ya moto mingi hivi kama vile ambavyo tunaishuhudia. Chini ya mwezi mmoja, yani tumeshuhudia zaidi ya mikasa ya moto 20. Shule zimeweza kuchomwa chini ya mwezi mmoja, mtazamaji wangu. Kando na hii mikasa ya moto ambayo imekuwa ikitendeka kwenye shule tofauti, pia vile vile kwenye upande wa walimu wamekuwa wakigoma. Walimu wa KUPPET, walimu wa KNUT, walimu wa JSS hawajaajiriwa. Kwa hivyo pia hii sekta ya elimu, mtazamaji wangu, ni sekta ingine ambayo inastahili kutia bidii ili kazi yao iweze kuonekana, haswa hili swala la kuajiri walimu wa junior secondary school ambao walikuwa waajiriwe mwisho wa contract yao, lakini sasa contract imeisha na bado hawajaajiriwa. Serikali imepush mpaka Januari ndio imewapromise eti itakuja kuwaajiri. Kwa hivyo huyu waziri wa elimu Julius Ogamba ako na kibarua kigumu mbele yake ili kulainisha hii wizara ya elimu, haswa hii mikasa ya moto ambayo imekuwa ikishuhudiwa kwenye shule inasababisha vifo za wanafunzi. Mwingine ambaye anakumbwa na masaibu ndani ya wizara yake ni Deborah Mlongo Baraza, waziri wa afya. Nimekwambia kwa kubadilisha lile baraza jipya la mawaziri, mtazamaji wangu, si eti masaibu yalimalizika ama yalikamilika. Hata hawa mawaziri wapya wanakumbana na changamoto. Waziri wa afya huyu anajulikana kama Deborah Baraza, pia naye amekuja kupatana na mlima katika ile wizara.
Hapo awali kulikuwa na Susan Nakhumicha, na kabla aende, daktari na pamoja na manesi walikuwa wanaandamana mpaka kwenye ofisi ya afya wakisema ya kwamba Nakhumicha must go, kwa sababu alikuwa amepuuza na alikuwa hataki kushughulikia masuala ya madaktari pamoja na manesi. Na sasa hili swala tena limekuja kujirudia ndani ya uongozi ama chini ya Cabinet Secretary Deborah Barasa, ambaye sasa ndio waziri mpya ndani ya ile wizara ya afya. Kwa hiyo bado pia na yeye anastahili kushughulikia haya mambo ya madaktari pamoja na manesi, ndiposa kuzuia mgomo ambao umepangwa kuanzia wiki ijayo. Mtazamaji wangu, kuna mgomo wa madaktari ambao unakuja iwapo masuala yao hayatazingatiwa na wizara ya afya ambayo inaongozwa na Deborah Barasa. Mwingine ambaye anakumbwa na masaibu ndani ya wizara yake, lakini huyu ni mmoja ya mawaziri ambao waliponea kurudi ndani ya serikali ya William Samoei Ruto baada ya kuvunja lile baraza la mawaziri ambalo lilikuwa hapo awali. Davis Chirchir, Transport Cabinet Secretary. Mtazamaji, katika kila asubuhi, jioni, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye runinga, tumekuwa tukitazama ajali zikifanyika hapa nchini Kenya. Yaani ni kama kila siku, huu mwezi wa 8 wa 9, ajali zimetendeka hapa nchini Kenya mingi sana. Ilhali kuna waziri Davis Chirchir na amekimya, hajaweza kuzungumza chochote. Ni nini ambacho anastahili kufanya ili kumaliza hizi ajali? Ni traffic wamelegea, hawafuatii zile sheria, ama ni nini ambacho kinafanyika? Kwa sababu inaonekana kuna madereva ambao wamekuwa wakiendesha tu magari vibaya kusababisha ajali, ama ni barabara mbovu, Kwa sababu kuna barabara zingine, mtazamaji wangu, ni mbovu na zinastahili kurekebishwa. Kuna kile kisa cha ajali ambacho kilitendeka kule Nithi Bridge kule Meru, na ile bridge, mtazamaji wangu, kulingana na vile ambavyo ilikuwa imetengenezwa, ni kweli inataka kuupgradiwa ndiposa isisababishe vifo za watu wengine wengi kama vile ambavyo ilisababisha wakati ajali ilifanyika pale mwezi uliopita, ambapo watu 14 walipoteza maisha yao. Kwa hivyo pia na yeye Davis Chirchir katika hii wizara yake mpya ya transport anastahili kuzingatia mambo kama hayo. Barabara zitengenezwe, kama ni daraja zirekebishwe, na pia sheria za barabarani ziweze kufuatiliwa na kila dereva, ndiposa hizi ajali ziweze kupunguzwa kwa kiwango cha juu, kwa sababu Wakenya, mtazamaji wangu, wameaga dunia, Wakenya wamepoteza wapendwa wao kutokana na ajali ambazo zimetendeka barabarani. Mtazamaji, ni hao tu nimekuandalia kwa leo, lakini wapo wengi ambao wanakumbwa na masaibu ndani ya zile wizara zao ndani ya hili baraza jipya la mawaziri la William Samoei Ruto. Kwa hivyo mtazamaji wangu, usiende mbali, nitakuwa na vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.